Aha, mambo ni moto kweli kweli bwana. Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa channel hii ya East Vines, tumelangu umzima kabisa wa afya, nami pia niko poa kabisa, mambo yanaenda fresh, mambo yanaenda barabara kama kawaida. Niko hapa kuletea habari nzito kweli kweli, na hii ni habari ambayo itaenda kuhusisha upande ule wa Harmonize ama upande ule wa Konde Gang Music Worldwide, kwa kijana yule Harmonize. Bwana, kuna habari nzito imetufikia hapa studio, na hii ni habari ya kusikitisha ambayo Harmonize amekutana nayo siku hii ya leo. Bwana, kisha tunakuwa wote mwanzo hadi mwisho ili kujua ni jambo gani ambalo Harmonize amekutana nao siku hii ya leo katika nchi hiyo ya Marekani. Na pia vile vile hakikisha unabonyeza nyekundu hapo ndio subscribe, sababu hiyo itakufanya uwe karibu na channel yetu na upate habari zote za hapa town na utakuwa mjanja kila siku. Mimi langu jina naitwa Chapo, always go to the update. Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba hii ni habari ambayo nitaka kusikitisha kidogo kwa upande ule wa Harmonize ama kwa upande ule wa Konde Gang Music Worldwide, na ni habari ambayo watu wengi wamekuwa wakizungumzia kiujuujuu tu, ila mimi leo nitaenda kukudadavulia vizuri na kuelezea vizuri kiundani zaidi uweze kuelewa ni jambo gani ambalo limetokea kwa mwanamuziki huyo Harmonize siku ya leo katika nchi hiyo ya Marekani. Sasa tukukumbushe tu mpenzi mtazamaji kwamba kufuata kanuni na sheria za nchi husika ni jambo la msingi kwelikweli, na hata wahenga walisemaga kwamba ukienda kwa nyumbani kwa wageni, ukienda kwa watu lazima ufuate sheria na mwongozo wa nyumbani ama kwa mhusika husika wa hiyo nyumba. Hii inamaanisha kwamba ukiwa naenda sehemu kutembelea, basi hakikisha unakuwa mtaratibu na kisha unafuata kile kitu ambacho wenyeji wanakifanya na wewe ndio ukifanya hicho hicho. Usipende kufanya kitu ambacho kujifanya mjuaji ama kujifanya kitu ambacho wewe unakiona kwako ni sahihi, kumbe sio sahihi kwa huo mtaa ama kwa hiyo sehemu uliopo. Hii ni ishara wazi kwamba inaonyesha wazi kwamba Harmonize amevunja sheria na amevunja kanuni za nchi hiyo ya Marekani, na mpaka balaa hili limeweza kumkuta katika nchi hiyo ya Marekani. Nikukumbushe mpenzi mtazamaji kwamba kwa sasa hivi Harmonize yupo nchini Marekani akiwa anajiandaa kufanya tour yake hiyo ya Harmonize World Tour, na pia vile vile ashatembelea mikoa miwili ama ashatembelea vitongoji viwili vya nchi hiyo ya Marekani. Ametembelea Ohio na pia vile vile ametembelea katika mji wa Texas katika nchi hiyo ya Marekani. Na siku ya tarehe 18 ipo anatembea siku ya tarehe 18 anatembelea siku katika mtaa huo wa Phoenix, na ndio mtaa ambao sasa hivi yupo na ili jaranga ama ili balaa limemkuta katika mji huo huo wa Phoenix. Sasa kitu ambacho kimesababisha maana mpaka Harmonize amepata balaa ni kuhusu swala la uvutaji wa sigara ama swala la uvutaji wa bangi ama tumbaku katika mtaa huo wa Phoenix. Na tunaonyesha wazi kwamba Harmonize ni mtumiaji mzuri kweli kweli wa sigara ama bangi ama tumbaku katika maisha yake. Hivyo inaonyesha wazi kwamba hata akiwa anashoot nyimbo huwa anapenda kuvuta hivyo vitu nilivyokutajia hapo. Anapenda kutumia vitu kama bangi, anapenda kutumia vitu kama sigara ama tumbaku. Hiyo ni ishara moja hapo ya msanii huyu kutoka Bongo anaweza kutumia hivyo vitu ambavyo anavitumia ambavyo nimekutajia hapo. Na pia vile vile inaonyesha wazi kwamba Harmonize kwa sasa hivi bwana yeye amepata balaa zito kweli kweli, kwa sababu ameweza kukamatwa kwa sababu ya utumiaji wa bangi katika mji huo wa Phoenix katika nchi hiyo ya Marekani. Mpaka ninavyoongea na hii dakika hii inaonyesha wazi kwamba sasa hivi Harmonize yupo mikono mwa polisi, na pia vile vile inaonyesha wazi kwamba tusubiri tuone je hatima ya yeye kukamatwa na kupelekwa katika kituo cha polisi katika nchi hiyo ya Marekani katika mji huo wa Phoenix ni nini ama itakuwaje hiyo kesho. Na pia vile vile tu kwa fununu ambazo tumezipata kuhusu yeye Harmonize sasa hivi tunaonyesha wazi kwamba wanafanya process na wanafanya utaratibu aweze kutoka katika mikononi mwa polisi na aweze kuwa huru kabisa, ili mradi tu aweze kujiandaa na kufanya mazoezi kwa ajili ya show yake hiyo ambayo anatarajiwa kufanya katika mji huo siku ya tarehe 18. Na ikumbushe tu mpenzi mtazamaji kwamba leo ni tarehe 13, zimebaki siku 5 tu, ili mradi tu Harmonize aweze kufanya tour kama aweze kufanya show yake hiyo katika mji huo wa Phoenix. Hivyo basi watu ni wengi sana ambao wametoa maoni yao kuhusu swala hili la Harmonize kukamatwa kwa sababu ya uvutaji wa sigara ama uvutaji wa bangi ama uvutaji wa tumbaku akiwa katika mtaa huo wa Phoenix. Kuna huyu hapa rafiki la Matrida Vitus anasema kwamba Harmonize sasa unahiga vitu ambavyo havifai katika nchi hiyo. Unaona sasa mabalaa yanapokukuta. Pia kuna mwingine huyu hapa anaitwa Emilia Anakwete anasema kwamba kwa sasa Harmonize unafanya vitu ambavyo sio sahihi kwenye hiyo nchi ya Marekani. Hivyo basi kuwa makini na take care kaka Tembo. Hivyo basi watu ni wengi sana ambao wanampa ushauri, na pia vile vile kuna watu ambao wanapenda Harmonize apate mabalaa kama hayo ambayo yamemkuta katika nchi hiyo ya Marekani katika mji huo wa Phoenix. Hivyo basi watu ni wengi kweli kweli, wamempa ushauri, na pia vile vile kuna watu wengine upande ule wa WCB ama mashabiki wale wa upande wa WCB wanaona la kwamba majanga yamemkuta Harmonize basi ni sherehe kwao, na pia vile vile ni jambo la furaha katika upande ule wa WCB. Sasa bwana, nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji kwamba kitu ambacho kinaendelea sasa hivi wanafanya utaratibu waweze kumtoa Harmonize katika mikono ya polisi katika nchi hiyo ya Marekani, ili mradi tu aweze kufanya mazoezi na aweze kufanya kuperform katika siku hiyo ya tarehe 18 katika mji huo huo wa Phoenix. Na pia nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji kwamba katika show zake mbili zote alizofanya katika mji huo katika nchi hiyo ya Marekani, amefanya katika mtaa wa Ohio na amefanya katika mtaa wa Texas. Katika mtaa wa Texas ndipo alipopatia ajali yake hiyo ambayo aliweza kuumia mguu, na mpaka sasa hivi yuko amekaa katika hali nzuri, na mpaka sasa hivi tunaona wazi kwamba ataweza kufanya show yake kwa sababu yuko vizuri kabisa, na aliweza kusema wazi kwamba chanzo cha yeye kuanguka katika hiyo ajali, kuanguka katika stage akiwa ana perform katika jukwaa hilo la Texas katika nchi hiyo ya Marekani. Chanzo kimoja ambacho anakitaja Harmonize kwa sababu gani alianguka katika stage katika mtaa huo wa Texas, alisema kwamba kitu ambacho kimesababisha yeye hawezi kuanguka ni kwamba uchawi upo, na uchawi umeweza kutumika yeye kuanguka katika stage mpaka kuumia katika mguu wake huo wa kulia katika stage hiyo ya Texas. Na pia vile vile nikumbushe tu mpenzi mtazamaji kwamba Harmonize pia aligusia swala la yeye kufuta tattoo ya Diamondplatnumz katika mkono wake, na ameweza kufuta katika nchi hiyo ya Marekani, na amesema kwamba hato tena kuchora tattoo yoyote ya msanii huyo Diamondplatnumz katika mwili wake. Na pia vile vile sasa hivi amebakisha tu tattoo moja ya mtu ambaye ni muhimu kwelikweli katika muziki wake na katika maisha yake ya Bongo Flava, ambaye ni Rais hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli, ambaye amechora tattoo yake kwenye mguu wake wa kulia. Lakini kwa wasanii yoyote, hakuna msanii yoyote ambaye ameweza kuchora tattoo yake. Zaidi ni tattoo ya mpenzi wake wa zamani ambaye ni ex wake ambaye alikuwa ni Kajala Frida, ambaye alichora herufi ya mwanzo kabisa kwenye shingo yake upande ule wa kulia. Aliandika K akiwa maanisha kwamba ni Kajala. Na pia vile vile Kajala naye alichora herufi ya kwanza ya Harmonize ambaye ni H kwenye shingo yake kwenye upande wa kulia alichora naye H, ikionyesha wazi kwamba ni Harmonize. Hivyo basi wawili hao mpaka dakika hii penzi lao lipo katika upande ambao ni mzuri, wanaweza wakarudiana ama wanaweza kusirudiana, kwa sababu mpaka dakika hii Harmonize hajafuta tattoo ya Kajala, na pia vile vile Kajala Frida naye hajaweza kufuta tattoo ya Harmonize katika upande ule wa shingo yake. Na pia vile vile nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji kwamba Harmonize alimtumiaga nauli Kajala ili aweze kufika katika mji wa Phoenix ili mradi aweze kuhudhuria show yake ambayo ataweza kuifanya siku ya tarehe 18. Sasa kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba baada ya bidada Kajala kupata ajali ameweza kupata ajali ya gari na ameweza kuumia mguu wake wa kulia. Hivyo basi show kwa upande wake show ataisikia tu kwenye video na ataisikia katika redio. Hivyo basi upande huo wa Kajala hawezi kwenda katika nchi hiyo ya Marekani kwa sababu amepata ajali ya mguu. Hivyo basi ukiwa kama mdau, hakikisha unatoa comment yako kuhusu swala hili la lile Harmonize kukamatwa juu ya uvutaji wa bangi ama uvutaji wa sigara katika nchi hiyo ya Marekani. Na pia vile vile hakikisha una like, una share na usisahau kubonyeza nyekundu hapo ndio subscribe. Hiyo ndio kama na channel yetu na upate habari zote za hapa town na utakuwa mjanja kila siku. Bwana, mimi zangu jina naitwa Chapo. I'm out. Peace. Bye bye.